Mambo yangu ni mengi mashida. Kitu ya kwanza, huwa sipati kazi yenye inaweza ikanisaidia. Na mi nimesoma, niko na hadi license yangu. Mi ni medic, nimesoma.
Uko na gani?
I'm a nutritionist professionally.
New?
Nutritionist. Hiyo ni ile yenye kama mgonjwa ako na ugonjwa wa sukari, mi ndo nafaa kujua zile chakula zenye hafai kutumia. Kama labda ni mtu mwenye ako na shida ya any cardiovascular disease ya ugonjwa ya moyo.
Ati?
Ugonjwa ya moyo. Kuna zile chakula hafai kula.
Ya moyo. Oh, we ni mtu wa kuambia watu hiyo.
Like mi ni daktari wa chakula.
No, yani tuseme ni kama mganga. Ni ya shule.
Unasomea KMTC kama venye unasomea kudunga shindano.
Oh, sasa we ni daktari.
Wa chakula lakini kulingana na ugonjwa wa mtu specifically.
Unaweza jua mtu kwa nini asikule sukari?
Na kwa nini asikule chumvi, na kama ni protein anafaa kukula yenye inatoshana aje?
Goja, na kama mtu hapati pesa unaweza jua?
Hapana, hata mi mwenyewe pesa sina, mi ni maskini.
Hamna ile vichakula mtu anaweza kukula akuwe mtajiri.
Hapana.
Umeolewa?
Hapana.
Na si mjamzito hii.
Pasta mwenye alinipea mimba alitoroka na akaenda na akaenda akiendaga.
Alikwambia, hakukwambia mambo ya kisogo, I love you baby, sweetheart.
Pasta mi aliniletea dawa za kutoa mimba.
Yeah.
Aliniletea dawa za kutoa mimba, mi nikakataa kutoa. Sasa akaniambia nichague kama ni mtoto nitaweka ama tuendelee na yeye. Mi nikachagua mtoto. Akaniambia nitamuonea view sasa. Lakini anafanya tu hapa tao.
Yeah. Tena
Akaniambia nitamuonea view sasa.
usiku naota nini?
Mi pastor sitakuficha. Kuna time ninaota na wanaume wawili kama hawana nguo wanang'ang'ania ni nani atakuwa na mimi, na mimi nakataa.
Wa wawili.
Wameniweka katikati wanang'ang'ana ni nani atakuwa na mimi, na mimi nakataa wote.
Goja, goja, goja. Songa songa hapo. Wametoa nguo.
Wote.
Pande hii moja, pande hii moja.
Pastor, hiyo kitu imenisumbua hata
Miaka ngapi?
mi pastor nilianza kuota hizo ndoto nikiwa msichana mdogo, sababu nilikuwa na sikumbuki, lakini
Miaka ngapi? Tash! Kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Nani wewe?
Mimi naitwa Mbingo.
Nani wewe? Unaitwa nani?
Mbingo.
Miko.
Mbingo.
Mingo.
Mbingo.
Aya, chukua hiyo. Mko wangapi? Mko wangapi? Unamtumia?
Ndio asiolewe.
Mnamtumia? Hata olewa.
Hata akipata mwanaume anataka kumuoa, malaya anamchukua tu.
Mnamchukua? Aya, chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Leta pesa. Leta pesa. Leta pesa.
Hapana, hawezi kuwa tajiri huyu.
Atakuwa, atakuwa.
Hata anaimba lakini nyimbo zake hakuna mahali zinaenda.
Atakuwa.
Hawezi.
Atakuwa.
Na!
Piga nduru uende. In the name of Jesus, I cast you out. 1, 2, 3. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, niokoe, niweke huru, sitaki shetani, nataka Yesu.
Niokoe. Niweke uhuru. Sitaki shetani. Nataka Yesu. Father, in the name of Jesus, aregeshewe nyota yake. Regeshewa ndoto. Shh. Lala. Lala hapo mama. Uregeshewe, kila mtu aregeshewe nyota yake. Uregeshewe pesa zako. Ubarikiwe mikono, miguu. Mikono, miguu yako, mikono yako, mikono, uzao wa tumbo lako ubarikiwe. Akili zako zibarikiwe. Ufanyike na nabii, mama wa Samueli. Umeshinda. Hizo maumbo zinakujaga kwa kitanda yako, hautaona moja kuanzia leo. Upokee ndoa yako. Amka mama.
Okota, washa okote. Umebarikiwa. Sorry. Osa pesa. Uregeshewe baraka yako. Waliosema hautafaulu. Waliosema sitafaulu wako wapi wajione. Okota mama tu. Enyewe kamechoka. Kuja tu. Uko na pesa ngapi kwa mfuko?
Hizi
No, sio hizo.
50 bob kwa M-Pesa peke yake.
50 bob.
Nilibaki hata nilitumiwa fare jana ya kwenda kwa nyumba.
Na nani?
Beth
Beth. Ni nani?
ni secretary. Nilimwelezea hata nikamwambia sikuwa na fare.
Oh, ukamwambia tu. Haya, chukua hiyo.
Akanisaidia
Enda mletee uga. Uga tatu. Unakaa wapi?
na karu haraka baba dogo huko Mathare yani.
Lolaka. Sawa. Amka. Msaidie.